Kamoti, hivi mimi ninavyogombana na ndugu zangu najisikia raha eh? Yaani kama vile kaka Kichwa Ududu amekuja pale nje na mwana mkimbia anajificha kundani, unajisikia raha sana, si ndio eh? Sasa chumba ndo hiki. Tafuta pesa sehemu yoyote ulipoiweka unipe nirudishe nyumbani.
Mimi ninavyoona nikiendelea kukaa hapa shetani nitamkaribisha. Kwa sababu haiwezekani wakati wote tunazungumza jambo hilo hilo. Ni kitu ambacho ukielewi hapa. Mimi ndo mwizi, si ndio? Wewe mwanamke, nitakukanda, nitakubamanda na hamna mtu yeyote ambaye atatukombelezea humu ndani. Ndogongo yupo. Huyu ni nani sijui shemeji yangu sijui ndio yupo au hayupo mimi sijui. Lakini yule hawezi kuniuliza chochote, nitakukanda mpaka mwenyewe uumie. Sitaki ujinga. Sasa ili niepushe mambo mengi hapa. Shetani asiingie kati. Ni bwana nitoke hapa. Kofu la moto.
Kamote, Kamote, usitaki nianze kukupiga hapa, nianze kukata. Kamote. Kamote, nipe pesa nirudishe kwa mama. Kamote, unatazarau, si ndio? Hey, wewe mwanaume mimi unijue. Mimi nitakuja kukuta humu ndani ndugu zako waje kukutetea hapa.
Ah, mtu gani? Mimi nakuelekeza kitu hicho hicho, unataka kunielewa. Wewe ni kama kwa nini?
Uswahilini kuna vituko ae, tazame yule mama na watoto.
Usipende kama hivyo. Ah.
Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto.
Latifa.
Aya Ashura, Ashura kiuno.
Karibu.
Asante.
Shikamoo mama.
Marahaba. Huyo Latifa yupo?
Sina uhakika sana, maana alikuwa anagombana gombana sana na mume wake. Lakini ghafla nikaona kimya, kwa sina uhakika kama wapo au hawapo.
Tifa! Wa Latifa! Latifa!
Basi subiri nikakuitie mama, labda yuko ndani kalala. Tifa. We Tifa. Hii wewe, kumbe uko ndani. Ina maana mamako uko nje anakuita unamsikia. Anatoka nje mamako anakusubiria hapo nje.
Wewe nisikize kwa makini. Nenda kamwambie mama Tifa yupo.
Oh, ah, Ashura, Ashura kiuno, Ashura.
Nimeita mama lakini hakuna matumaini yoyote. Nahisi hawapo. Maana kila nikiita naona kimya, itakuwa wametoka.
Unajua mwanangu, hapa nilipo nimevurugwa. Lolo karudi. Taarifa hiyo si unayo?
Ndiyo mama anajua, nilisikia kwenye simu ukimpa taarifa Tifa.
Na yeye nikampa taarifa, mdogo wako karudi. Hajafika. Sasa leo nimeenda naye gengeni. Ninavyochagua vitu mwenzangu, kimoja. Nimemtafuta mpaka basi. Nikajua ameondoka nyumbani. Nimeenda nyumbani sijamuona mpaka vitu nimeviacha nje. Ndio nimekuja kumuuliza huku au kaja kwa dada yake. Maana mtu mwenyewe anaumwa, bado hajapata afya vizuri.
Mama Shamo,
Marahaba.
vipi mke wangu? Mbona kama kuna sitomfahamu hapa?
Ndiyo babangu. Hapa nilipo nimekuja kumuulizia Lolo. Maana karudi Lolo. Pamoja na kurudi kwake afya yake haijakaa vizuri. Leo nimeenda naye gengeni. Kule kule gengeni kanitoroka. Nimemtafuta sikumuona. Nikajua ameenda nyumbani, pengine katangulia huyu nyumbani. Nimekwenda nyumbani baba, sijamuona. Hivyo vitu vyangu niliochukua gengeni nimeviacha tu mlangoni. Nikaona ngoja niende kwa dada yake. Nikamuulizie yuko kwa dada yake au la. Nimekuja kumuulizia yupo au hayupo. Nakuja hapa dada yake simuoni, shemeji yake simuoni, nimevurugwa baba.
Leo nimekutana naye mitaa ya kati hapo, na alikuwa na kakake kichwa ududu, na moja kwa moja wale dhari wanaelekea nyumbani.
Watoto bure hawa. Huyo kaka yake anayejifanya yeye jeuri atanikoma. Mimi nazurura kuwatafuta.
Huyu mama huyu. Sasa mke wangu, huu mguu wangu mimi natoka hospitali. Makombo anaumwa. Unajua wakati natoka kwa mjomba Nimekutana naye njiani akiwa amedondoka, hana nguvu na hajielewi. Nikawa nimempeleka kituo cha afya. Sasa mimi nafikiri uangalie namna, kama ni matunda, aidha uji, chochote umpelekee hospitali. Sawa? Hakikisha hilo jambo.
Toa mkono sasa.
Toba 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 toba. Ah!
Ah, nini makelele kama hivyo?
Sasa kaka unaniumiza bwana. Ah.
Sasa inauma sisi nakuchua hapa. Sasa ni jicho hata halijakuwa jekundu unapiga piga kelele kama hivyo ndo nini sasa?
Linauma. Ah.
Alafu nisikilize. Hii mission mimi na wewe tu. Hataki mtu yote kujua. Yaani kama bi mkubwa anavyojua auongei, si ndio?
Ndio.
Basi anatakiwa endelee kujua hivyo hivyo. Nataki kuuliza swala la jicho, si umepata incident gani? Usimwambie, mimi ndo nitampa majibu. Umeelewa? Tulia.
Aya Ashura, Ashura kiuno.
He? Hapo mnafanya nini? Hapo mnafanya nini? Hivyo wewe kichwa dudu, kumbe una maana yoyote, una akili.
Hapa mission ishaharibika.
Akili yako iko kwenye kunyoa kipara tu. Midevu uko, hata mawazo una. Haya, na wewe Lolo, kumbe unaongea. Ukikaa na mimi kuongea uongei. Ukiwa na kaka yako aka kichwa dudu. Alhamdulillah. Wewe kila siku mtu wa matukio. Muna kanyagana hapo. Haya, huyo dada yako yenyewe kafanya nini? Dada yako kafanya nini? Msiniangalie tu macho kama dagaa.
Bi mkubwa, huko ni kunikosea huko. Kwa hiyo masuala ya kukanda na maji, ulolo kuongea na masuala ya ndevu vinakujaje? Isikilize bi mkubwa. Unajua siku zote nyinyi mnanichukulia mimi kama sina akili timamu, lakini kiukweli mimi najielewa. Bi mkubwa, yaani mtu ukimdharau kuna siku tu utajua umuhimu wake. Unajua kuna muda mwingine nyinyi mnavyonichukulia hapa nyumbani, mimi muda mwingine roho inaniuma kiasi kwamba nashindwa kuelewa. Hii ni accident tu dadangu kaipata. Lakini accident hii ni kwa ajili tu ya kumpambania kaka yake, na si kwa nia nyingine yoyote ile. Ngoja nikusimulie kisa kimoja bi mkubwa. Kuna bwana mmoja huko Bangladesh alikuwa anadharaulika kama mimi. Yaani hivi hivi tu. Kila mmoja alikuwa anamuona kama mpuuzi, ana akili timamu. Na mara nyingi sana mtu akiwa anapambania ndoto zake, basi watu humdharau. Bi mkubwa, nakupa hiki kisa, kama utanielewa, kuna siku utasema mwanangu yuko timamu. Na katika iko kijiji wanawake wengi wakiingia katika siku zao, ile kitu ambacho kinaitwa nini, pedi, ilikuwa inauzwa gharama sana. Kwa hiyo wanawake wengi walikuwa wanachukua matambara ndio yalikuwa yanawastiri. Lakini madokta walikuwa wanapambana sana kuwapa ushauri kwamba hivyo vitu sio salama, kwa sababu walikuwa wakimaliza wanasafisha, afu siku ya pili wanatumia tena. Kwa hiyo ilikuwa hatarishi sana kwenye maisha yao, kwa sababu kuna bakteria nyingi zilikuwa zinabaki. Lakini huyo bwana mkubwa ambao anamuona kama yuko timamu akasema hiki kitu hiki nataka nikipambanie. Yule bwana mkubwa akaenda kutafuta kitambaa cha leso, akakikunja kunja, akampelekea mke wake. Akamwambia, mke wangu, hiki ni salama kuliko vitambaa mnavyovitumia. Mke wake akakitumia. Baada ya kukitumia, baada ya masaa kadhaa, alijichafua hadi nguo yake ya ndani na ikamdharaulisha. Alizidi kudharaulika na watu kumsema, kwa nini unamfanyia mke wako kitu kama hiki? Bwana mkubwa alifedheheka, lakini mwisho wa siku Akasema hapana, lazima nikipambanie hiki kijiji ili watu wasiingie kwenye maisha ya ajabu, ili nitengeneze kitu atakipata kwa bei rahisi au nikawapa bure. Akasema sawa. Akachukua kile kitambaa cheupe, akachukua na lailoni akawekea kwa juu. Akampatia na mke wake, akamwambia naomba ufanye jaribio la mwisho ili nipate nini, kujiaminisha kwamba hiki kitu kitasaidia katika hiki kijiji. Lakini ikawa haitoshi, baada ya muda ule mfuko nao ukachafua na ukapitisha damu. Kwa hiyo ikaendelea kudhalaulisha mke wake na watu wakamdhalau na yeye. Mwisho wa siku akaona isitokee kesi, ngoja nifanye mwenyewe. Akatafuta kapaipu, akatengeneza tena na ule mfuko akaingizia ili ajifanyie research mwenyewe, kwa sababu mke wake alikuwa tayari kashachoka ile mambo ya kudharaulika. Alikataa. Baada ya mke wake kumkatalia, akasema hili jaribio nalifanya mwenyewe. Akachukua chupi akavaa, akachukua kile kitambaa ambacho kaeka na lailoni, akapitishia na kapaipu chembamba sana, afu akawekea kwa juu. Hiyo paipu ilikuwa inapitisha damu. Yaani jaribio lake lilivyokuwepo ni kwamba anapotembea ile pipe inapopitisha damu inaenda kwenye kile kitambaa. Je, itaruhusu kutoka katika chupi? Unajua nini bi mkubwa kilitokea? Akachukua masaa kadhaa ya kutembea, lakini ile damu haikupita. Akahisi kama nimefaulu jambo langu. Akachukua baiskeli akawa anaendesha kipindi ile pipe ipo na ile chupi amevaa na kile kitambaa nacho. Akaondoka katikati ya kijiji. Ghafla damu zikaanza kumtoka katika makalio, katikati ya soko la kijiji. Wanakijiji wote na watu wanavyomfahamu, ilikuwa dharau kubwa sana kwake. Mwisho wa siku ndugu wa mke wake wakaja kumchukua mke wake kwa ile fedhea iliyomtokea na kumwambia kwamba wewe ni hauna akili hata kidogo. Kila mmoja alimdharau. Bi mkubwa huyo bwana alikata tamaa, lakini baada ya hiyo aibu na hiyo fedhea akasema mimi nahama huu mji. Akaondoka mjini, yaani kama mtu atoke Mbeya kuja Dar es Salaam. Alivyofika Dar tu akakutana na mwanasayansi mmoja, akamwambia mimi nataka unisaidie kitu fulani. Lakini huyo mwanasayansi kwa ubize wake hakuweza kumsaidia. Akakutana katoto kadogo tu, kakaanza kumpa nafasi ya kugugo, kumuonyesha baadhi ya vitu. Akaja kugundua kumbe pedi inatengenezwa kwa pamba. Je, hiyo pamba ya aina gani? Lakini ilikuwa haitoshi, kuna mashine ilikuwa inatumika kwa ajili ya kutengenezea ile pedi. Lakini hiyo mashine ilikuwa inauzwa kwa gharama kubwa ambayo yeye hawezi hata kuinunua. Kwa hiyo baada ya kusoma ule mtambo na kuangalia, yule jamaa ambaye alikuwa anadharaulika akatengeneza mwenyewe kwa mikono yake hiyo mashine. Japo ilikuwa loko, lakini ilikuwa ina kitu. Lakini baada ya kuja kugundua pamba aina gani inahitajika, akaenda kuchukua pesa za mkopo kiasi kidogo na kuagiza material, akaja kutengeneza pedi. Sasa shida ilikuwepo wapi? Kumpata mtu wa kufanya jaribio. Siku moja anatembea barabarani akiwa anatembea na pedi zake katika mfuko, kuna mabinti wakamsogelea. Ilikuwa usiku. Kaka, naomba utuelekeze duka lililokuwa karibu, kuna rafiki yetu ameharibikiwa, shida yetu kubwa kwenda kununua pedi. Akasema alhamdulillah, ili hapa sasa ndo jambo linaenda kukamilika. Ikabidi aende kuitoa ile pedi aloitengeneza na kumkabidhi yule binti, akamwambia mpeni hii mstiri. Wale mabinti walishangaa, katolea wapi? Alafu hiki kitu kwa mwanamke kumuonyesha sio jambo dogo, ni dharau kubwa sana huko Bangladesh. Wale mabinti wakaenda kuichukua na kumpelekea rafiki yao. Jamaa alilala usiku, usingizi hauji, akanafikiria kwamba ile experiment yake itafanyika vilivyo. Asubuhi alivyoamka akaenda kuwatafuta wale mabinti, akaenda kuwauliza, yule ndugu yenu aliyevaa jana imemsaidia? Wale mabinti walimpa asante na kumpa senti kama malipo, kwamba jaribio lake lilikubali. Mwisho wa siku akazitengeneza nyingi. Lakini kikubwa, yule binti ambaye alitumia wa kwanza akamwambia, mi babangu ana pesa nyingi, nataka nikufanyie matangazo ili soko lako liende liwe kubwa. Ikaanza kuchukua ma interview, Kila sehemu. Unajua nini kilichotokea bi mkubwa? Akachukua mapedi mengi sana aliyoyatengeneza na kupeleka kule kule kijijini kwake. Lakini ilikuwa haitoshi, watu wa kijijini walikuwa wanamwangalia kwenye television. Aliikomboa kijiji na akawaambia watu, mimi nimezitengeneza hizi sio kwa ajili ya kuuza kwenye masoko makubwa, kwa ajili ya kutetea kijiji chetu. Kwa hiyo kila mwanakijiji akaja kugundua kwamba jamaa alikuwa anapambania nini. Iko kitu ninachokwambia hapa bi mkubwa, usimdharau mwanadamu, usimkatie tamaa mtu. Mungu halali. Mimi najua watu wengi hapa nyumbani mnanidharau, mnaniona mimi kama kibwengo, kichwa ududu. Lakini bi mkubwa, mimi hapa mpambanaji, na kila ninachokipambania ni ndoto zangu. Ishi nayo hiyo.
We nenda, nitakukumbuka nini na utasaidia nini? Eh? Mtoto we huna hata akili. Kukumbuka tu mambo ya dini, sijui kilipanda seneno sekenene sijui nani. Mimi nakuelewa. Nenda huko bwana we, hakuna cha kusaidia wala nini. Unitishi mimi kwa maneno yako hayo. Haya, na wewe umekaa hapo. Takiona na cha moto wewe kumfuata yule kaka yako wewe. Leo jicho, siku nyingine utatolewa sikio. Niondoke zangu chooni mimi.
Oh, ah, Ashura, Ashura kiuno, Ashura huyo, Ashura kiuno, Ashura, Ashura kiuno, Ashura huyo, Ashura kiuno. Uswahilini kuna vituko ahe, tazame yule mama na watoto.
Kwa hiyo hizo kelele za wizi ninazozisikia unapigiwa wewe au kuna mtu mwingine?
Hebu acha kunichanganya sasa, vitu si vitu vya kawaida tu hivyo na wewe au?
Makubwa. Kwa nini kuniambia wewe ni mwizi?
Taratibu basi. Kwani wewe hizo unatutia ajabu eh? Eh?
He, wizi kitu cha kawaida. Hey, kwa leo umejua kunishangaza leo. Sasa sikiza nikwambie shoga yangu, mimi nilikupenda kweli. Ushoga wetu umeanza juzi tu nilikuelewa balaa. Lakini kwenye kipengele cha wizi shoga yangu nimekukataa. Hapo nimekukataa. Umenielewa eh? Mimi ninachokiweza kwenda kupigana kwenye mashughuli, kwenda kuchukua vyombo mtu akishinda kulipa madeni yetu ya vikoba. Wewe nichukue tu twende tukapigane, lakini wizi siwezi. Unataka kunijazia nzi mimi hapa? Eh? Sasa sikiza nikwambie mambo yasiwe mengi. Naomba utoke uondoke.
Sasa unapopiga kelele wakipita ukisikia, wakitukuta sinaonekana wote wezi hapa.
Ehe. Hapo hapo, yaani umeongea jambo zuri kweli. Sasa kwa mfano ndo wametoka huko wamekuja hapa. Si wanatuona mimi na wewe wote wezi. Alafu mimi nimedeki chooni kwangu vizuri, unaingia pekupeku vile unanichafulia. Naomba utoke. Naomba utoke haraka sana.
Acha hizo basi. Yaani unaniambia mimi nitoke niondoke, yani nikutana nao njiani? Eh? Nikifa. Acha nipoe basi hata masaa matatu mshikaji wangu.
Nimesema utoke, niko serious. Ninachoongea na maanisha shehe wangu, naomba utoke.
Oya, kwa hiyo umeniamua kuniletea zesheni au sio? Yaani baada mshikaji wangu niambie niangalie humu kuna pay kavu kama vipi tugawane, eti unaniletea noma saizi kelele kibao. Fresh haina noma.
Fanya uondoke. Ovyo huyu. Makubwa.
Makubwa ndio.
Wewe kuna wewe ulikuwa unakimbiza mwizi.
Ni bora kama ningekuwa nafukuza mwizi. Ila hao wanaoitia kelele za mwizi nimekutana nao. Nafika hapa nashangaa, kumbe huyu Ulaya naye kashakuwa mwizi. Yule familia imenishangaza jamani. Makubwa. Yule mimi ni shemeji yangu. Siku ile sijakwambia tu. Yule ni mtoto wa mjomba wake na kichwa ududu. Kaja majuzi juzi tu pale nyumbani. Na tayari kashaanza kuonyesha tabia zake za hovyo.
Jamani, yule familia yule. Kichwa ududu mwizi. Huyo naye akata pale mwizi. Watakuja kuchomea moto katika ile kibanda chao kile na fensi yao ya makuti. Nitacheka ya usiku.
Sasa usichokijua, mimi toka ile mara mwisho alivyoniambia tu wewe ni shemeji yake. Hey, nilisisimkwa na mwili. Hivyo leo nashukuru Mungu nimepata sababu ya kumtimua. Tena sitaki ushoga naye kabisa. Maana akisha kusikia ile familia kama siku hiyo alinidekia sijui alinioshea vyombo, leo atakuja kukata miti yote. Nyumba ataitia plaster.
Anyway, mi haya hajanileta. Nimekuja kwa sababu zangu zingine kabisa. Si mchenyego. Si sijui kuja kuangalia fahari yangu ya macho maziwa hayo. Kichonileta hapa ni mane. Kitawi ndege ninajua wazi kabisa ile pesa wewe umechukua. Umechukua uchibiche, umechukua kitawi ndege. Sasa mama, uko nyumbani kwangu kuna vita. Hakukaliki, hakulaliki kama alivyoniambia mke wangu. Na najitia kidume tu. Wewe nikiukamata nitakufinya, nitakufyaga, si nitafanyaje? Lakini najijua kabisa mwenyewe. Yule akinikamata siku moja akasema hata nikalie tuna lile ndungunya lile. Bonge la kale mke wangu namjua, akinikalie pale nitafurukuta. Kama sijazima sijui. Haya, nipe hiyo hela nimpelekee mimi tukamalizana na deni. Na kama basi umetumia hata kidogo, ile baki nipe nimpelekee na wewe, acha mwenzio kumuonea.
Unajua hela nilichukua kweli.
Sasa kwa nini uchukue ya kwako? Umechukua nini? Mimi sipendi.
Sasa mbona unanifokea sasa?
Lazima nikufokee, au unachokifanya ni kizuri.
Wewe ndio umekosea. Kwa nini unipe 20,000 wakati unaniambia unanipa 200,000?
Lakini si nilikwambia nakupa 200,000 na baadaye nda unaniuzi.
Kwani wewe bwana unafuataga nini hapa? Eh? Sawa. Haya nihusu. Sema nini mshikaji wangu? Yaani huko nilipotoka noma tu. Kila ninapopita mwizi mwanamke, mwizi mwanamke, si unajua tena mambo yetu. Nikipita najistukia kishenzi, naogopa nisije nikaisha. Nipe masaa haya matatu nipoe. Pakiwa pa baridi. Sawa.
I will call you back again.
Uswahilini kuna vituko ahe, tazame yule mama na watoto. Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto. Aya Ashura, Ashura kiuno.
Kwa taarifa nilizozipata, umeshindwa kuendelea na masomo. Ni kweli au uongo?
Ni kweli, lakini nimesusa kwa sababu moja tu. Yule ustazi yule, kuna muda mimi nilikuwa na mambo fulani hivi hatuelewani. Hasa anavyonifundisha na kama ananimalizia hasira hivi, ananitafutia sababu. Yaani kikosea kidogo tu bakola ya mgongo. Nikikosea kidogo tu bakola ya mgongo. Hasa maisha gani ananifanya mimi kama ng'ombe vile au kigong'ondo? Kiukweli nimeshindwa.
Kama umeshindwa kuendelea na masomo, basi huwezi kutimiza ndoto zako. Maana hata mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema, inna Allaha masabirina. Maana yake kila mwenye kusubiri yupo pamoja na Mungu, au kila mwenye uvumilivu yupo pamoja na Mungu. Sasa wewe umeshindwa kuvumilia bakola moja au mbili za mgongo, maana yake haupo pamoja na Mungu. Sasa nisikilize, kama ukiwa tayari kurudi kusoma kwa ajili ya kutimiza ndoto zako, kwa ajili ya kunipata mimi, basi utanitafuta. Namba zangu unazo. Kwa heri.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Amma yatasaaluna 'anin naba'il 'azim alladhi hum fihi mukhtalifun. Kalla sayalamuna thumma kalla sayalamun. Alam naj'alil arda mihada Waljibala autada wa khalaqnakum azwaja waja'alna nawmakum subata waja'alna al-layla libasa waja'alna an-nahara ma'asha وبنينا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وهاجا وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا لنخرج به حبا ونباتا وجنات ألفافا. إن يوم الفصل كان ميقاتا. يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا. وفتحت السماء فكانت أبوابا. وسيرت الجبال فكانت سرابا. إن جهنم كانت مرصادا للطاغين مآبا. لابثين فيها أحقابا. لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا إلا حميما وغساقا.
Ya bunayya, bunayya, bunayya.
Sadaqallahu alazim.
Umeweza. Umeweza. Umeweza.
Mkojo. Subiri kidogo nikojoe. Umelibwanda.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Kojo. Mama. Asa ndoto na maana gani? Mimi najini mahaba mimi.
Uswahilini kuna vituko ahe, tazame yule mama na watoto.
Makojo tena.
Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto. Aya Ashura, Ashura kiuno.
Started from the bottom now here, sikumbuki nimefanya mangapi. Wenye majivuno na dunia, nikumbushe hivi sasa ko wapi?
Bonde zangu.
Namshukuru Mola, Mola, Mola. Kila siku niko bora, Mola. Wangu masikini sikwamba mie, hata utajiri mtoaji ni ye.
Oya. Oya nyekikeni. Walume ndago. Oya.
Nini?
Wenjiti nifungulie bwana, mimi nimelala kuna na ndoto za ajabu ajabu zinanijia, yani da kiasi kwamba hata sielewi, siji ni mahaba. Nifungulie.
Oh, ah, Ashura, Ashura kiuno, Ashura huyo, Ashura, Ashura huyo.
Eti hivi kwa mfano umelala ukamwota mtu unayempenda, alafu ukaamka unaona umejikojolea. Hii ndoto ina maana gani?
Kwani ndoto umeota wewe?
Eh.
Vipi saizi usiku huko?
Sasa unashangaa nini? Yaani mimi kuja kulala kwenye chumba cha dada zangu kuna mipaka au? Kwanza umefika sehemu umekuta watu salimia. So unaanza nyoko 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 nini, mwangalie mweupe kama biu.
Wewe si una kwako kule hapo?
Nyinyi nini?
Umeona hapo? Hapo unaposema una kwako hapo seke matabaka. Humu kwangu hata kule kwangu kule na wewe kwako. Sawa? Hii nyumba yako tu wote.
Mnagombana gombana nini tena saa hizi usiku watu wamelala?
Nisikilize. Huko unapokuelekea huko unaanza kunitiatia domo, mimi sitakupazapaza sauti saa hizi usiku.
Ngoja niende huko huko.
Sasa unashangaa nini? Yaani kaka kulala humu kawaida, analaga hadi chumbani kwa mama.
Wewe acha tamaa wewe. Unataka kaka kuchimbe au?
What? Kamdomo wako. Wa mtoto koma. Huko unapoelekea huko unavuka mipaka. Kwa hiyo mimi nilale na dada yangu. Wewe nisikilize, unanivunjia adabu ujue, nitakubamiza mikofi sasa hivi.
Aya Ashura, Ashura kiuno.
Nyinyi wanangu, kelele ya nini? Saa hizi watu wamelala kimya, wamepumzika. Hata mimi mama yenu nimepumzika na hili baridi. Ye, kitu gani?
Wewe bi mkubwa sikiliza. Mimi nimelala zangu kule chumbani kule nimeota ndoto ya shetani maaba. Yaani nimejikuta hadi nimejichafua. Sasa nakuja zangu kulala huku nipunguze stress zangu, nipige story na sisteri. Huyu anakuja hapa ananipazisha pazisha sauti, hata ananiambia mimi nataka nifanye mchezo mbaya na dada yangu. Umesikia wapi? Sasa ananidharau huyu. Hizi nuksi jua anazoniletea huyu mtoto huyu. Afu jua ajiangalie ujue muda mwingine.
Ha. Na wewe umeyataka. Kwani hapa pana tatizo? Hakuna tatizo. Wewe dada yake na huyo dada yake, huyo kaka yenu. Kwani mkilala naye kitanda kimoja kuna kosa? Kelele tu basi, kelele, hatulali. Jamani, kama nimezaa mimi tu mtaa.
Yaani bi mkubwa, huyu anaponielekea tatia na hasira, mwisho wa siku tutazibua na mikofi ili usiku uwe mbaya. Wewe nitie hasira tu. Takunya humu kwenye godoro lenu lenyewe msilale. Kwa mkalale hapo uani kwenye makuti.
Kaka yenu wenyewe mnamjua, dogo hana. Mimi niondoke nikalale mimi.
Aya Ashura, Ashura kiuno.
Wewe ni nani? Na umeingiaje ndani kwangu?
Naitwa Shati. Ni jini la pesa.
Baba, vipi mbona haraka haraka unaenda wapi mzee?
Ah, ndugu yangu wewe acha tu. Natoka kwa fundi hapo, nimetoka kuipeleka hii desktop yangu kuitengeneza, ananiambia eti kuitengeneza 150,000.
150,000? Ah, wewe babu unafeli wapi wewe? Nisikilize, mwana kwenye hiyo 150,000, mwanangu una uwezo wa kupata desktop tena mpya. Tena ukiwa na 250,000 unapata desktop, unapata monitor, unapata mouse na keyboard. Kwa hiyo hiyo 250,000, wewe unafeli wapi babu wewe?
Wapi hiyo?
Nifuate.
Karibuni, hapa ndo Mcha Mungu Computer.
Sister, msikilize tajiri.
Eti dada yangu, hapa naweza kupata kwa 200,000 desktop, monitor, keyboard pamoja na mouse.
Hapa unapata.
150,000 nayo unapata?
Unapata.
Vipi ndugu yangu, mbona kila kitu unapata?
Baba, hapa ndo Mcha Mungu Computer, hapa kila kitu unapata.
Sasa unasubiri nini? Nipe mzigo. Oya wi, wenye vipala tuchekesha hata siku moja mwanangu. Oya, mimi nimejibebea mzigo wangu hapa kutoka Mcha Mungu Computer. Wewe mwenye library nini na nini sijui nini vitu vinakusumbua, unasubiri nini? Njoo hapa mtaa wa Likoma na Grey Kariakoo. Unajibebea mzigo wako kabisa, kompyuta safi kabisa kwa bei nafuu. Au kama unashindwa kufika katika mtaa wa Likoma na Grey, fika kwenye kanisa la KKT. Piga namba hapo chini hizi. Oya.
Oh, ah, Ashura, Ashura kiuno, Ashura.
Ashura, Ashura huyo. Uswahilini kuna vituko ahe, tazame yule mama na watoto. Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto. Aya Ashura, Ashura wanamwita Ashura huyo. Ashura kiuno, Ashura, Ashura kiuno, Ashura huyo, Ashura kiuno. Uswahilini kuna vituko ae, tazame yule mama na watoto. Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto. Aya Ashura, Ashura kiuno,